Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes. So watu wangu, nilikuwa nimekaa tu nafikiria about wale watu wanashuka, ni kushuka ama ni kusuka nywele. Okay. So nikafikiria wale watu wengi wenye wanafanya hizo kazi za salon, mostly wenye wametoka kwetu, Kenya ama Afrika. Ukienda kwa kila mtu mwenye anafanya kazi ni pro wa kushuka, nasemanga kushuka but inafaa kuwa kusuka nywele. Ukiuliza vile walianza hiyo kazi kujifunza hizo skills, vile walilearn through kusuka nyasi shule. Najua kuna mwenye ameona hii amerelate. Yeah, kuna vile tukiwa primary, kuna vile mademu walikuwa na kuna ma styles walikuwa na wana, tunafaa tukatakate nyasi. Maybe hiyo time kuna games zinakuja, so of course hakuko hizo enzi, sijui nini ilikuwa ina happen. Sisi tulikuwa tunaitishwa panga, tunakuja na panga, tunakatakata nyasi. I see nowadays things have changed that shule zina haya watu wa kufanya hiyo kazi, lakini hizo enzi si ndo tulikuwa tunafanya hiyo kazi. So madem baada ya kukatakata nyasi, wao kazi yao ilikuwa kuzisuka kifarasi. So watu wengi wenye wanafanya kazi kwa salon, kama unajijua, si comment hapo useme by the way na relate. Alright, now you know. Alright. So hii ni wiki ya maswali. Lazima nijibu zile maswali zilikuwa zimebakia last time kwa video ya last time, eh? So I still have one more week kumalizia maswali zote, then from there we can cover something else, okay? So as promised, lazima ningemaliza maswali za last time. So swali lenye limekuwa likiulizwa sana for some time ni kuna mtu alinitumia message hapa Instagram akaniambia, so nitasoma tu, akaniambia for the last 2 years nimekuwa nikiapply jobs Dubai, Qatar, J sijui scamiwa. Hey. Anyway, so hii swali vile imekuwa ikiulizwa na watu wengi in different way, but wanatry kuuliza ni rahisi kuapply jobs ukiwa Kenya, kuapply jobs hapa Dubai ama Qatar ukiwa Kenya. But first of all, wacha ni draw line, siwezi ongelea Qatar juu sijui mambo za Qatar. All I know about Qatar, sidhani Qatar kuna hii visa ya kwenda kutarmac, sijui kutafuta kazi huko. All I know about Qatar ni huko lazima uende na job already. Huko lazima ukue, uweze ingia kuanza kutafuta kazi. I don't know kama watu wa Qatar, sijui kama mtu akiacha job anaweza tafuta kazi ingine na join without exiting the country, kwa sababu I think Qatar bado wako na zile sheria zilikuwa hapa Dubai kitambo, ama UAE. Ungepata kazi ingine lazima unge exit, ama visa yako iki expire lazima unge exit urudi tena so that waanze ku process paper zako. Saizi hakuna, you don't have to ku exit. So watu wa Qatar sijui kama hiyo sheria iko bado ama ili change, I don't know. So that's why sitaki kuguzia sana Qatar. I'm so sorry, hapo sitaguzia. Okay, however, swali la kama unaweza pata job through kuapply online hapa Dubai, hiyo swali manzee, nikijibu hiyo swali, hey, watu wangu, kuna watu wengi sana wamekam hapa Dubai, wali take risk venye mimi wambia take risk, wamekam hapa Dubai kutafuta job, lakini at the same time imaanishangi ati wanakaanga tu hivi didi, wakisha drop ma CV wanakaa tu kwa accommodations ama hizo bed space, no. Wana applying of course online. So you can imagine mtu mwenye ako hapa ana apply online apati job. What made you think that huko Kenya utapata job? First of all, sheria hapa imechange kidogo sana. Watu ni wengi sana Dubai, such that hadi wameblock nchi zingine kukuja hapa. Kuna nchi visa zao huwa hazitoki. So hii nchi iko na watu wengi sana. So Dubai imefika, UAE imefika mahali if they need anyone, any kind of skilled talent watapata tu haraka sana.
Yani wewe ukiacha job hivi kesho position yako ishakuwa filled. But kitambo zile time tukikam walikuwa natoa watu Kenya ama hizi nchi zingine, na kuna watu walikuwa na apply online wanakuja hapa kazi kama za security, watu walikuwa na apply huko hivyo wana come through na nini direct from employer. So saizi naweza sema ni ngumu kidogo, na that's why unaona ime take time sana mtu wangu, umekuwa ukiapply for some time, hujakuwa ukipata response. Usidhani wana ignore, sometimes wanaona but wana consider, you know, hakuna mtu ako hapa, so sharp, of course position hapa ikishakuwa ama kampuni ikitaka kufungua, siku hizi kampuni ikifungua job hapa wana nini, wanaekanga hizo zinaitangwa aje hizi, wana postingi kwa ili kitambo ilikuwa Indeed, wana postingi and they know now there is social media, so utapata tu like you'll get it somewhere. Hapa naongelea mwenye ako hapa Dubai, kuna walk in a certain place na inaanzia saa 2 hadi maybe saa 4, saa 5 hapo. Ukienda hapo saa 2 sharp 8 unapata kuna wase kama 500 8. Ukienda not 8, ukienda 7 unapata kuna watu kama 500. So by the time hiyo 8 unafika kwenda pale, wanachukua CV kama 20 30, alafu hiyo zingine wanasema "Keni CV zenu hapa, we'll call you back." So you can imagine traffic yenye iko hapa UAE saizi, and wewe wenye uko Kenya una apply job online na akona watu 500 hapo ana line kwa nini, kwa kampuni yake wanataka kazi. So I hope mmejizazia, ni ngumu, okay, ni hard sana. Yes, although kuna watu wanakuja through employer kutoka there are some good agents that wanaleta watu hapa direct, although ni ngumu kuzipata na I don't talk about kitu sijui, but there are those who come direct, mostly Bahrain na Kuwaiti. Watu wenye wanataka kwenda Bahrain ama Kuwait, kuna agencies zenye zinapelekanga watu kwa hivyo direct, but hapa UAE sidhani hizo vitu washamaliza, na hii niliwaambia kwa video yangu ingine, hizi vitu zote za agencies zimemalizwa na Ministry of Labor. Kumekuwa na issue mob sana za scamming and all this, so of course UAE inakuanga so much updated na wapendi when it comes to watu wanaibiwa hivi ama watu wanapeleka pelekwa hivi, wapendi hivyo, so waliamua tu kutoa hizo agencies za kuleta watu hapa. So kampuni direct inafaa recruit watu direct to direct kwa nini, kwa kampuni yenyewe. But watu wenye hupata kazi sana hapa ni wale wanapata through recommendation. Kama uko na mtu mwenye ako hapa Dubai, ako na kama umekuja Dubai and kutamak na uko na best yako anafanya kazi kwa kampuni fulani, huyo anaweza kusaidia kwa sababu anaweza kurecommend direct, una get? So hiyo ni rahisi. Na ya pili ni ile unajua kuna watu wengi wanaenda huko hivyo ku mnaitwa interview. Of course swali ya kwanza uulizwe ni uko na experience ama una experience. Bro, just know hawezi leta, ni ngumu kuleta hapa. Okay, wacha nisiende hapo kwa sababu kuna swali ya pili na kuna vile nimeanza kuijibu. Wacha nijibu swali ya pili vizuri bila kujicontradict, eh? So swali ya pili ni kuna mtu aliuliza, "Should I take risk to come to Dubai?" Hii nilikuwa nimeguzia kwa video ya last time, but I don't know what to watch. Okay, watu wangu, wacha nijibu hii sasa. Watu wangu, first of all, hii nchi ni expensive sana. Mostly Dubai kumekuwa ku expensive sana. Okay, so mi naweza waambia kitu moja, hiyo pesa yenye umeshika manzee, unataka kuspend kukama hapa Dubai, na hii nimekuwa nikiinsist over and over, unataka kuja hapa Dubai, first of all unajilipia ticket, visa, unajilipia accommodations, transport, hizo do zote ukicombine, niliwaambia it's roughly around 200 and something. Okay, hiyo pesa kuna vile unaweza ekezea mahali mazee, biz home. It's a good risk, but can you imagine this sasa, umespend hiyo pesa yote, umekam, let's say umeangukia for the first week, umekam hapa Dubai, umeangukia, umeitwa kwa interview, wamekulike, of course The first question anakuuliza wewe, we si resident, we ni visitor, uko na visit visa. So unaona sasa wewe hawezi kuoffer same package na mtu mwenye ako na experience hapa Dubai. Watakuoffer package yenye wao wenyewe yani nitasema aje sasa, nataka kutumia jina rahisi, watakufinyilia, okay? Watakuoffer ile package yenye utafurahia for that time, lakini if you think about it in a long term haizi kusaidia, kwa sababu sasa hii nchi imekuwa expensive sana. Let's say umepata job kwa resto as your accommodation, wanakupatia allowance ya accommodation yenye inakulipia tu kitanda moja. Na sidhani chakula wanakupatia hiyo pesa ya chakula. So nikijibu hiyo swali yako ya whether you should take risk, take risk kwa biashara. How about that? Home. Nilikuwa home na kuna vitu mingi sana niliona so wanafanya fanya hapo. Usiaibike kwa biashara yote. You can start from somewhere. You can start with anything. Hadi kulea wanyama huko. So mi naweza kuadvise kitu moja, before take your risk mazee, think twice. Think tena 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 tena, kaa chini, jifikirie mazee. Umeshikilia 200K mazee, fikiria, si ushike boda mbili, nunua moja 100K 100K, si lazima ikuwe mpya, moja inakuingishia thao kila siku. How about that? Alafu kuna vitu twako unafanya fanya hapo, but you know it's a sure bet, every day kuna 2,000 zinaingia. How about that? Una get? So fikiria sana before you take your risk. Okay? Swali ingine, I think the same question, sitajirudia. Ai, nitajirudia. Nikisoma hizi maswali nitajirudia sana. I think that's it for today, watu wangu. Hope nitasaidia mtu, and I'm so sorry kwa ule mtu mwenye ameuliza swali la kwanza. Manze ameniambia amekuwa ameapply job two good years through online, kazi za Dubai na Qatar, na hajaipata response na ashaiskamiwa. Hey. Sasa ile kitu sad ni ati aliskamiwa na Mkenya mwenzake. Acha niachie story tu hapo, watu wangu. God bless sana, try something, okay? And I always, watu wangu, take notes. Oja si tukikwambia about Dubai, tunakwambia about Dubai nikiwa nimekaa hapa. So sikwambia about Dubai kama my agents fulani wanakwambia enda Dubai, kuna hajai kanyanga Dubai. Mimi nakwambia Dubai nikiwa hapa, I know venye kuko. Okay? God bless sana, and every day try something, and one day you never know.